Vizuri kumwomba Mungu, Mungu akakuelekeza kitu cha kufanya. Mungu alimwambia Isaka, usiondoke, baki hapa hapa. Bwana apewe sifa. Lakini Isaka akapata nafasi akasema, kumbe ninapasa kufukua visima hivi. Akafukua cha kwanza, adui akamnyang'anya. Akafukua cha pili, adui akamnyang'anya. Akafukua cha tatu, hapo Mungu akamshindia. Amen. Tusikate tamaa katika mambo hayo yote. Kipengele cha A tuliona mambo matatu. Anza kwa kudai haki za umiliki. Isaka alidai haki yake kupitia baba yake Ibrahimu, kwa sababu alijua ni visima ambavyo baba yake alivichimba. Amen. Na sisi pia, angalia, unapaswa kujua na kudai haki za kumiliki. Neno la Mungu ndio mahali ambapo sisi tunasimama napo. Neno la Mungu litatusaidia sisi kudai haki zetu. Ni vizuri kulifahamu neno la Mungu. Lakini namba mbili tukasema zikumbuke ahadi za Mungu. Kwetu sisi wana wa Mungu imetupasa kufuatilia ahadi. Unapozifuatilia unaweza kujua kitu gani, je, kuwa aliyedai kwa nini asipate au kwa nini usipate? Lazima upewe ukifuatilia, ukizikumbuka. Namba tatu tukasema ondoa vizuizi vinavyozuia madai ya haki yako. Manake kulikuwa, huyo alipokuwa anachimba kisima kulikuwa na vizuizi, alibidi aondoe mawe, aondoe magogo, aondoe mchanga ili kwamba apate maji. Kuna vizuizi vingi katika maisha yako, ni vizuri navyo pia ukaviondoa. Inawezekana magonjwa, inawezekana chuki, inawezekana wivu, fitina ulizonazo na mambo mengi yanayosababisha baraka za Mungu zisimiminike katika maisha yako. Vyote hivi unapaswa kuviondoa katika maisha yako, kwa sababu kisima kinaweza kikawepo, maji yakawepo, lakini kwa sababu hujaondoa mawe na udongo na vitu vilivyosababisha kufukiwa, hutapata maji. Bwana asifiwe. Hutaziona baraka katika maisha yako, kwa sababu vikwazo ni vingi. Dhambi ni kikwazo na mambo mengine mengi ambayo yanasababisha. B, tukasema usiogope kupigana ili kupata haki yako. Manake usiogope kuingia vitani. Haleluya. Katika kipengele hiki B tuliona A yake, baraka za Mungu zinavuta mateso au maumivu. Wakati mwingine unaweza kaingia kwenye maumivu au katika mateso ili uzipate baraka zako. Haleluya. Waliokuwa wanachimba katika kile kisima waliteseka kutoa mawe, waliteseka kutoa udongo na vitu vyote vichafu. Kwa hiyo usiogope mateso, kwa sababu mara nyingi yanakuwa ya muda. Ushindi wa mtu wa Mungu ni pigo kwa shetani. Kwa hiyo furaha yako inaweza kuwa ni upo katika huzuni, katika mambo unayoyapitia wakati huu, lakini Bwana Yesu anakupigania. Simama na ahadi ukimwomba Mungu. Kama ni ugonjwa, mwambie Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Kama ni vita vya kawaida, mwambie wewe ni Bwana wa vita, utanishindia. Tukaona bila kupigana hakuna ushindi. Amen. Tuliona namba B, usimruhusu mpinzani wako akushinde. Hawa walinyang'anywa, lakini walipigana. Hata waliponyang'anywa mara ya kwanza na ya pili, bado walihakikisha kwamba wanashinda. Usikate tamaa. Amen. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu kukata tamaa. Namba tatu, C yake tuliona jifunze kustahimili vishindo. Katika vita lazima ujifunze kustahimili vishindo. Kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza hapo katikati, lakini usiamue kuachia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati wa vita kuna mbinu nyingi ambayo Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha, lakini tulioangalia pale mambo mengi. Namba Tatu, tuliona pale nafasi ya kujitanua. Nafikiri ndio nimefika hapo sasa. Amen. Tuliona si yake, jifunze kustahimili vishindo, tukaangalia mambo mengi. Amen. Ukiangalia unapojifunza kustahimili vishindo unapata mifano mingi sana. Nikupe mfano mmoja wa Yusufu. Yusufu, Mungu alimpa ndoto ya mambo yajayo yaliyokuwa mema. Na ndoto yake alipowashirikisha ndugu zake, ndipo vita vilipoanza. Bwana asifiwe. Vita vilivyosababisha Yusufu avipate si kwa sababu alikuwa tayari waziri mkuu, ila ile ndoto iliposikika vita vikaanza. Haleluya. Wakati mwingine shetani anaweza akajua unakoelekea katika maisha yako. Anaona mwendo unaoenda, na mara nyingi walio wengi, watakatifu wengi, shetani anajua future, anajua mwelekeo unaoelekea. Ndio maana anajitahidi kukublock. Wakati mwingine anaweza akakukosesha akiangalia udhaifu wako nini, labda ni hasira na mambo mengine. Anaweza akatumia hayo kuharibu hatima yako katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Huyu Yusufu hakujua, yeye alikwenda kuwasimulia ndugu zake ndoto yake, vita vikaanza. Bwana asifiwe. Kweli alifikia kuitimiliza ile ndoto, lakini unaonaje mambo aliyoyapitia? Amen. Jifunze kustahimili vishindo. Amen. Bwana asifiwe. Usisarenda kwa adui. Usikubali kumwonyesha adui kwamba umeshindwa, kwa sababu hicho ndicho ambacho shetani anataka ushindwe. Na tunamshukuru Mungu, Roho Mtakatifu mara nyingi anatupa nguvu ya kustahimili maeneo magumu katika maisha yetu. Haleluya. Sijui inakuwaje, lakini unakuta nguvu fulani ya kustahimili. Mungu anahusika na wewe. Hapo ni dalili kwamba Mungu anahusika na wewe. Ndio maana ni vizuri kuendelea kumwomba Mungu, usiache kumwomba Mungu. Kwa sababu katika kumwomba Mungu utatiwa nguvu na Roho Mtakatifu atakuonyesha. Utakuta tu unabebwa maeneo ambayo labda ungekuwa umeshindwa. Manake Mungu anakusudi na hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Hilo ni muhimu sana. Amen. Haleluya. C yake au tatu yake, pata nafasi ya kujitanua. Pata nafasi ya kujitanua. Haleluya. Isaya 54 mstari wa 2. Sasa naendelea eneo ambalo niliachia. Isaya 54:2.
Inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako.
Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia kuna maeneo mengi ambayo adui unavyoendelea atakupa nafasi, mwenyewe ataachia. Amen. Bwana asifiwe sana. Watu wataachia nafasi kwa ajili yako, na wanapenda ama hawapendi, kwa sababu wanaona nguvu ulizo nazo. Haleluya. Nguvu ulizo nazo. Ninunua shamba mahali, ndani ya moyo wangu kwanza niliona shamba lile pale ni dogo, nitamani niwe na shamba kubwa. Hapo nilikuwa na shamba pale Msalato, tulikuwa na ekari 11. Sasa kwa sababu ya kiwanja walichokuwa na anzisha hapo, Tukaondolewa, lakini serikali ibidi watulipe. Kwa hiyo nikatafuta mahali penye shamba zaidi pale, nikapata mahali Maya Maya. Sasa kwa sababu nilikuwa na shamba kubwa zuri, nikatamani nipate shamba kubwa, lakini shamba niliokuwa nauziwa ni dogo. Sauti nikasikia ndani, nunua tu, utapanua mahali hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikasema basi ngoja niitii sauti, nikanunua pale mahali. Unajua sikuchelewa. Mwingine wa pembeni akasema chukua na hapa, mwingine akasema chukua na hapa, baadaye chukua na hapa. Haleluya, zikafika 50. Bwana asifiwe. Sasa mara ngapi kucheza nilichoacha? Nafikiri maradufu eh? Bwana asifiwe. Mara nyingi Mungu atakupa nafasi. Katika vita vyovyote Mungu atakupa nafasi. Endelea kumwomba Mungu na kumwamini. Isaka alibarikiwa baada ya kurudisha visima vyake. Kurudishiwa visima vyake, kurudisha. Pale ndipo alipoanza kuona. Unaona pale kisima cha tatu aliponyamaza, aliposogea tena akatengeneza na kisima kingine. Sasa akaanza kujipanua. Haleluya. Sikiliza. Walimwambia, ukisoma kule chini katika Biblia, na kwa sababu tunajifunza ni vizuri nisome. Turudi Mwanzo sura ile ya 28, 26. 26 kuanzia mstari ule tulisoma kuanzia mstari wa 18 mpaka 25. Sasa tusome. Hebu anza kusoma kuanzia mstari wa 26 haraka, aliyepata sasa, alafu nitakwambia uishie wapi.
Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedali wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutenda mabaya iwapo sisi hatukukugusa wewe, wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani. Nawe sasa umbarikiwa wa Bwana.
Inatosha. Ukitaka kusoma utaendelea mwenyewe. Bwana asifiwe. Walifahamu siri ya yule Isaka. Amen. Walimpiga vita wakifikiri atashindwa, lakini kadiri alivyokuwa anaendelea wakaona Mungu yuko pamoja na yeye. Amen. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaweza wakakupiga vita katika maisha yako wakifikiri wanaweza kukumaliza, wanakustopisha au wanakuharibia. Wanaweza wakakuchafua kwa majina mabaya, wakakuzushia jambo baya. Usiogope. Haleluya. Kama wewe ni umeandikiwa mbarikiwa, utaendelea kubarikiwa tu. Haleluya. Na wenyewe wataona kwamba kuna kitu cha tofauti ndani ya maisha yako. Wanasema kabisa huyu Mungu yuko pamoja naye. Hata tukipiga hawa watu walipoona kwamba huyu mtu ana Mungu, sasa tufanyeje? Tukapatane naye. Mimi nafikiri walitumia hekima sana. Haleluya. Walitumia hekima wakasema huyu tukapatane naye, kwa sababu nguvu zake zinaongezeka. Hakitugeuka atatumaliza. Bwana asifiwe. Hawa walitumia lile andiko, wanasema patana na mshtaki wako. Bwana asifiwe. Wakapatana na mshtaki wake mapema, wakatengeneza na akasema basi ngoja tuyatengeneze Bwana. Haleluya. Na anaambia mbona mnanifuata mpaka huku na nyinyi mlinifukuza kwenu? Wakasema hapana, tunaona Bwana yuko pamoja na wewe, tunataka tupatane. Amen. Mungu anapanua mipaka yako. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mipaka yangu Na ipanuke. Haleluya. Mungu apanue biashara yangu. Mungu apanue kazi yako. Mungu apanue uwezo wa kila ulicho nacho. Kipita na mipaka na mipaka na mipaka, na wadui zako waone Mungu akikufanikisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Waone kwa macho yao jinsi ambavyo Mungu anakufanikisha bila kuwa na kiburi wala majivuno, ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Isaka alibarikiwa baada ya kurudisha visima vyake. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika namba 3 hiyo, kila palipofungwa, palipo pagumu, pana mlango wa kutokea. Ipo nafasi palipofunguliwa. Kila mlango uliofungwa, hasa kama wameufunga wanadamu. Haleluya. Kama wanadamu wamekublock, wamefunga, Mungu atatengeneza njia. Haleluya. Kuonyesha kwamba Mungu hashindwi, huwezi kushindana na Mungu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema yamkini watakusanyana, lakini si shauri la Mungu. Na kila jambo atakalolifanya halitafanikiwa kwa sababu Mungu hakuwepo katika mashauri hayo. Bwana anapindua mashauri ya wanadamu, Biblia inasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si vema kushindana na mtu wa Mungu. Ukijua kwamba huyu mtu anamtegemea Mungu, anamwamini Mungu, usishindane naye. Kwa sababu ukishindana naye unashindana na nani? Na Mungu. Ndio maana Yesu akamwambia Sauli, ni vigumu kwako kuupiga teke mchokoo. Ni vigumu kwako kushindana na Mungu. Ndio maana yake. A very simple language. Hallelujah. Wengi tunashindwa karibu na majibu yetu. Tumeshindwa kuvumilia. Unajua tukiona milango imefungwa tunashindwa kuvumilia. Mahali pagumu nasema mimi nimekata tamaa Bwana, naona siwezi. Niwahi kuona klipu moja, watu wawili wanachimba dhahabu. Sasa anapochimba hajui kule mbele kwa. Sasa sisi tuliona, tumeonyesha kwa huku nje dhahabu ipo karibu sana, jiwe kubwa. Na huyu mwenzie huku bado yeye anaendelea. Sasa wewe muendelea akapata kadhabu, huyu mwingine akapata kadhabu kidogo, akapata, akashangilia. Sasa na yeye akahama kule kwake, anakuja kufuatisha, kwa sababu huyu alipopata ile jiwe dogo akaondoka. Basi huyu akarudi na yeye akaendelea, wakati la kwake kubwa lipo karibu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kumwomba Mungu katika maisha yako. Usipomwomba Mungu utakosa dira, hautaona mwelekeo. Haleluya. Tunapigana karibu na mwisho wa vita, tunashindwa au tunaachia. Mwisho vita yetu imeshaisha tayari, vimekwisha, ndipo pale tunasema mimi nimekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niwahi kuona ngumi, watu wanapigana ngumi. Wanapigana ngumi. Huyo mmoja akaanza kuchoka. Sasa kama anachoka sasa, lakini akawa anajitia nguvu, zidi kutupa ngumi. Sasa yule mwingine naye akaonekana amechoka hivyo hivyo. Sasa kule kuchoka kwa yule mwingine ikamtia nguvu huyu. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa anamshakata tamaa, sasa anasema sasa hapa naenda kupigwa. Lakini sasa akawa anarusha tu ngumi. Yule akaona huyu ana nguvu, yeye ndo akachoka zaidi. Sasa si huyu ndo akatiwa nguvu zaidi ya kupiga. Ukikata tamaa, shetani anajua umekata tamaa. Kwa hiyo anakupiga zaidi wakati ushindi wako ulikuwa karibu sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Vyote vya thamani havipatikani kwa urahisi. Mwambie jirani yako, vya thamani havipatikani kwa urahisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Almasi lazima uichimbe. Dhahabu nayo lazima ufanye nini?
Uichimbe. Yote ya thamani. Mafuta lazima uchimbe. Haleluya. Lakini ukitaka mawe yapo tu hapo juu hapo, kaokote tu kama unataka. Hakuna atakaye kufuatilia. Umeokota mawe? Nani atajua, atajali? Bwana Yesu asifiwe. Na hayana thamani kwa sababu yamekaa hapo juu. Sasa ukikusanya kusanya utatengeneza barabara na kuweka chokaa basi. Amen. Vya thamani lazima vichimbwe. Tunachimba kwa maombi, tunachimba kwa bidii ya kazi, tunachimba kwa kuendelea kupalilia vitu na kufanya vizuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Jitihada ni lazima. Kama ambavyo tumeambiwa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka, vile vile na maisha yetu ya kawaida tunapambana na mambo mbalimbali katika maisha yetu. Haleluya. Anayesoma lazima asome kwa bidii. Anayefanya kazi lazima afanye kazi kwa bidii. Amen. Kila eneo inahitaji jitihada, na kila eneo utakutana na upinzani. Amen. Unayesoma ukifeli hutalala. Amen. Kumbuka safari moja nilipofika form 4, hesabu zikawa zinanichenga. Nikajaribu, nikafikiri namna gani. Nikifanya hesabu napiga mweleka. Nikifanya hesabu napiga mweleka. Nikasema nifanyeje? Mungu akanipa hekima. Kulikuwa na kijana mmoja hivi mkimya sana. Mkimya, aongeagi, lakini hesabu 90 100. 90 100. Akasema huyu nianze naye urafiki. Nikaanza kuwa rafiki yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikampigia hesabu. Amen. Hata maisha ya kawaida piga mahesabu na maisha mengine ya kawaida. Usichukue marafiki ambao hawana faida kwako. Unakuwa na rafiki ni umbea tu, haukusaidii chochote. Akaniambia, hamna shida. Tukaanza. Ilikuwa miezi mitatu kabla ya mtihani. Bwana, nilitoka with flying colors. Hallelujah. Yule jamaa tulishikana hivi, yani marks zake sasa tukawa tunapishana hivi hivi hivi. Mpaka nikashawishika kwa kufanya kazi za mahesabu. Wakati nilikuwa napata 0-0. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bidii. Ilibidi nichukue muda wa ziada kukaa naye weekend. Nafanya naye kazi, yani tunafanya mazoezi mengi, mazoezi ananipa na mazoezi mengine mengi. Tukafanya, tukafanya, tukafaulu, tukafaulu. Sijui mwenzangu yuko wapi leo. Bwana asifiwe sana. Panapofungwa, palipo pagumu, pana mlango wa kutokea. Usikate tamaa, usiachie. Ipo nafasi mahali palipofungwa. Tafuta hapa mlango, hapa pamefungwa, mlango uko wapi? Mungu kama anakupeleka mahali hawezi kukuachia njiani. Hicho ndio utambue hicho. Mtu aliyokoka haachwi na Mungu njiani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mipango na wewe tangu ulipomkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakupeleka mahali, there is your destination somewhere. Hallelujah. Inawezekana imechelewa, usihofu. Amen. Unajua mambo makubwa mengine yanachelewa, hayaendi kwa haraka. Bwana asifiwe. Sasa tembo ni mjamzito, mimba yake miezi mingapi? Haleluya. Sasa unataka kufananisha na mbwa kapopi? Haiwezekani kufanana, kwa sababu mtoto wa tembo akishuka tu akizaliwa utasikia ti kapopi. Bwana asifiwe. Haleluya. Umebeba nini? Ulivyobeba vingine ni vizito mno, vinahitaji muda. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuvumilia.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mlango mahali. Ukiona kuna ugumu mahali, mlango upo. Haleluya. B, unapozuiwa, endelea kutafuta mahali pengine papya kwa nguvu ile ile, kwa msaada wa Mungu. Woo. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapozuiwa, unaweza ukazuiwa mahali, watu wakajipanga wakashikana na mikono kukuzuia. Bwana asifiwe. Ukiangalia Isaka alipochimba, usifikiri alikubali tu kile kisima cha kwanza kukiachia. Inawezekana kulikuwa na friction, kulikuwa na mashindano. Akasema, oh, hapa sasa hamna haja ya kupoteza maisha yangu bure. Haleluya. Hamna sababu ya mimi kupoteza maisha yangu. Ugomvi huu mimi hautaniletea faida. Akaamua kukiachia kisima, akaenda kuchimba kingine. Akaendelea kuchimba, alipomaliza tu, amemaliza, hao wamejitokeza. Vita vingine vikatokea. Inawezekana walikuja na mikuki na nini, akasema nguvu zangu ni chache, wacha niwaachie hichi kisima. Kawaachia, akaenda cha tatu. Bwana asifiwe. Alijua yuko na Mungu, Mungu atamtetea, Mungu atampigania. Haleluya. Aliyekuzuia, tafuta mlango mwingine. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Isaka aliendelea tena na tena mpaka akapata nafasi. Alipopata nafasi, walikuja wenyewe kumwambia, Bwana, tunaomba tupatane na wewe. Kwa nini? Walimkosea, si ndio? Alichimba visima wakamnyang'anya. Kwa hiyo walimkosea. Walijua huyu anavyoendelea na nguvu zake alizonazo, ipo siku hiki kisa hiki kitakumbukwa hiki. Haleluya. Ndio maana usimfanyie mtu ubaya. Hata kama unamwona mdogo mdogo hivi, usimfanyie ubaya. Haleluya. Haujui hatima yake. Ipo siku atakugeuka, atapata nguvu kuliko wewe. Utafanyeje? Utaibika. Haleluya. Bwana asifiwe. Usimfanyie mtu ubaya kwa sababu unamwona ni mwembamba sana. Usimfanyie mtu ubaya kwa sababu leo unamwona hana hela. Wala usimtukane, wala usimdharau. Kama anastahili heshima, mheshimu. Kama anastahili haki yake mahali popote, mpe haki yake. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa. Amen. Safari moja nilifanya kazi benki kama karani, nilianzia Lindi, kulikuwa na branch manager pale mmoja. Sasa yeye baadaye katika maisha haya akashushwa, na mimi nikasoma, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Tukakutana kwenye branch nyingine moja, mimi nikiwa mkubwa, yeye akiwa mdogo. Hawezi kufanya chochote mpaka aje aniombe mimi. Sasa mzee, mimi nimekuwa mzee tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu hakunifanyia ubaya, na mimi sikumfanyia ubaya wowote. Haleluya. Lakini ninachotaka tufundishe kwamba huyo unayemuona kushoto kwako na kulia kwako, mheshimu tu na anachostahili mpe, kwa sababu hujui hatima yake. Haleluya. Ukiishi naye vizuri, ipo siku unaweza kwamba zamani tulikuwa naye pale Mwangaza kwa mchungaji Mnong'one, tuliabudu naye huyu. Sema, ni kweli tuliabudu naye, Mungu akubariki sana. Uko wapi sasa hivi? Sasa nione kesho ofisini. Mambo yameanza kunyoka. Mlikutana wapi? Mwangaza. Na mliheshimiana. Haleluya. Nione kesho ofisini bwana. Huwezi kuhangaika wewe ndugu yangu kabisa wewe, yani ndugu yangu tena ulikuwa unaimba praise wewe bwana wewe. Haleluya.
Bwana asifiwe. Usimdharau mwingine. Usijibane, tafuta nafasi, jitengenezee chumba cha kutosha. Unajua mwingine akikusonga songa, mpishe, kaa pembeni. Ukijua hivi Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Lutu na Ibrahimu, alimwambia Lutu, tafuta mahali popote, hatuwezi kukaa pamoja sasa hivi, Mungu ametubariki, kila mtu ana wanyama zake na watumwa wake, watu wengi, wachungaji. Ukichagua huku mimi nitaenda huku, ukienda huku mimi nitaenda huku. Ibrahimu alisema, alifanya vile akijiamini. Alijua Mungu yuko pamoja na yeye. Alijua Mungu, nikienda upande huu Mungu atanibariki tu. Haleluya. Kampa choice. Bwana asifiwe sana. Lutu akasema nafasi si ndio hii? Kaniangalia lile bonde lile la Soari lilivyokuwa zuri. Kaona hili ndio bonde zuri la kwenda. Wanyama wangu watakula, maji yako mengi, nitalima na maboga na mchicha na kila kitu. Hakujua mwisho wake. Bwana asifiwe. Lile bonde baadaye lijijiongeza wapi? Sodoma na Gomora. Akakosa na mke na mali zake zote zikapotea. Bwana asifiwe. Usijibane, tafuta nafasi. Amen. Tafuta nafasi vizuri. Mtu anayekusonga na kuonyesha kwamba anakupiga kumbo, wewe mpe nafasi. Tafuta mahali pengine. Alafu mwambie Mungu, nimeondoka pale kwa sababu nimesongwa, nimepigwa kikumbo, sasa nakaa hapa. Weka ulinzi. Bwana asifiwe. Namba C, utambue wakati wako wa ushindi. Utambue wakati wako wa ushindi, ili usipigane, usije ukapigana wakati vita ishaisha. Amen. Bwana asifiwe. Mwe kuona mtu anakemea pepo, unajua toka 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 tu, kumbe pepo limetoka zamani. Yeye anazidi tu toka toka toka, nguvu zinaisha. Toka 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 toka. Sasa mpaka yule aliyetolewa pepo naye anabaki ameshangaa. Mwisho sasa anachoamua yeye, anasikiliza tu, anamtemea mate, yeye ananyamaza tu kimya sasa. Maana hajui kitu chochote. Mpaka nyinyi mwenyewe mnaposhtuka sema hebu nyamazeni, nyamazeni. Bwana asifiwe. Amen. Unajisikiaje? Mimi mzima. Nguvu nyingi umepoteza kupambana na shetani, alishaondoka muda. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa utambue wakati wako wa ushindi. Wakati mwingine unaweza kupigana na adui zako kila siku, unapambana nao. Mwisho kumbe walishaondoka zamani, walishashindwa, walishakuachia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu atakupigania. Kama Isaka angeondoka angeanza vita upya huko anakoenda, lakini pia hakuendelea. Vita viishi kwa sababu hatutulii mahali pamoja na kumaliza vita. Tulia mahali pamoja, imalize vita, iishe. Amen. Hapo unajua kwamba sasa nimemiliki, hapa ndipo mahali pangu sasa. Ndio wakati wako wa vita wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliangalia namba 3, sasa naingia namba 4. Namba 4, chukua umiliki. Take ownership. Pale mahali ambapo Mungu amekupa, hebu pamiliki sasa. Onyesha kwamba hapo ni mahali pako, mahali pa umiliki wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pa umiliki wako. Ukishashinda, miliki kila ambacho Mungu amekurudishia. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mara nyingi Mungu huwa anatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Inawezekana umepona, jihakikishie umepona. Usiruhusu tena hofu, usisikilize tena. Unajua Mungu anaweza akakuponya ukawa mzima kabisa. Kuna mmoja aliponywa vidonda vya tumbo, alikuwa anasumbuliwa sana, kaponywa kabisa. Sasa siku hiyo sijui akasikia nini, akaanza kusikilizia, ameshika tumbo. Vipi? Sijui ni vidonda vya tumbo. Sababu wewe si Mungu alikuponya wewe. Sasa unaanza kuvikumbuka kumbuka tena. Hujamiliki, yani bado hujachukua ile ownership kwamba mimi Bwana Yesu ameshaniponya, ni mzima. Bwana asifiwe. Hofu. Hofu inaweza kusema kitu chako mwenyewe adui akakutisha nacho, ukasababisha adui akunyang'anye tena kitu ulichokuwa nacho wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Onyesha kwamba hicho kitu sasa ni mali yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Unafanya kazi alafu unaanza kusema sijui hawatanifukuza kazi, wakati Mungu amekupa kazi. Kwa nini ufukuzwe kazi? Why? Unachelewa sana kazini au haufanyi kazi yako vizuri? Why? Fanya kazi yako vizuri. Kuwa mwaminifu. Nani atakufukuza? Bwana asifiwe. Nani atakufukuza? Kama unapaswa kufanya iliyo haki yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasemaje katika Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 3? Yoshua 1:3. Kila mahali ambapo nyayo zangu zimekanyaga, Mungu amenipa mahali hapa. Haleluya. Jimilikishe pale mahali, tafuta umiliki kwa sababu nyayo zako zimekanyaga. Bwana asifiwe. Nyinyi ambao mmepewa kazi maofisini, miliki, ikanyage ile ofisi, usema Mungu umenipa hapa. This is my office. Hii ni ofisi yangu, hakuna anayeweza kuniondoa hapa. Haleluya. Umepata nyumba, hata kama ni ya kupanga, imiliki. Bwana asifiwe. Ingawa mwenye nyumba mwingine, we imiliki tu kwa imani. Haleluya. Utakapojenga ya kwako utaimiliki vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Miliki unapokaa, la sivyo wewe utakuwa kila siku wa kuhamahama. Siku mbili tu toka, siku mbili tu toka. Umemsikia mchungaji Andulila hapa alisema alikaa nyumba mia ngapi mpaka nilimsifu. Bwana asifiwe. Alikuwa hamiliki mpaka alipogundua mwenyewe akasema, hey, nichukue hatua. Chukua hatua ya kumiliki. Bwana apewe sifa sana. Miliki biashara ulionayo, imiliki. Haleluya. Usipoimiliki adui atakuja, atafanya vitu vyake pale. Utafika asubuhi wamevunja mayai. Kwa nini hujamiliki? Utaanza kuogopa kwa sababu wamevunja mayai. Utaanza kuogopa, utakuta wametupia hapo kifurushi kimefungwa fungwa cheusi. Sema tu kwa jina la Yesu, shetani umeshindwa, hapa mahali ni pangu na hii naichukua naichoma moto. Kwa nini? Kwa sababu umemiliki. Kazi za shetani zitabounce eneo ambalo umemiliki. Adui atarusha mishale yake, itamrudia yeye mwenyewe. Utachimbiwa shimo, adui yako ataangukia mwenyewe na wewe utapita salama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umemiliki. Miliki afya yako imiliki, watoto wako imiliki, nyumba yako imiliki, kazi yako imiliki, biashara yako imiliki, huduma yako imiliki. Miliki kila ulichopewa na Mungu. Usikibebe katika hali ya udhaifu, adui akakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda siku moja kule Ngorongoro Crater kutembelea mbuga ya wanyama. Basi tumepewa kila mtu lunch box yake. Haleluya. Kila mtu na lunch box yake. Gari limebeba, baadaye akasema kila mtu jamani simameni hapa, kila mtu hii ya kwako, hii ya kwako, hii ya kwako, hii ya kwako, hii ya kwako. Huko ndani kuna kuku. Weko umefungwa kuku vizuri na matunda na chips na nini na nini, vitu mbalimbali. Mmoja akaona hakumiliki, amepewa hakumiliki, akaichukua kihasara hasara. Kuna kunguru pale, chwa, mwenzetu hakula kuku. Haleluya, mwenzetu hakula kuku. Mwingine akajisahau, akapigwa kucha na kunguru. Wakaambia jamani, ingieni mulie kwenye magari. Bwana asifiwe. Miliki. Utavichukua vitu vingine vitaliwa na wengine. Miliki. Bwana asifiwe. Haleluya. Adui asikunyang'anye kitu chako mwenyewe. Ukishakuwa cha kwako, hiki ni cha kwangu, lazima hakikisha kinakuwa cha kwako. Kwa maombi kimiliki. Bwana apewe sifa sana. Imiliki afya yako. Miliki vyote ulivyo navyo kwa maombi. Mtu wa Mungu anaishi kwa maombi na mambo yake anayafanya kwa maombi. Ushindi wake upo katika maombi. Ukizembea maeneo ya maombi, basi adui atapata nafasi. Biblia anasema wala usimpe ibilisi nafasi. Bwana asifiwe. Usimpe ibilisi nafasi. Usimsogezee mahali. Nilisema asubuhi, shetani akishajiongeza akaweka mguu wake, kumtoa kwake ni mapambano, utafikiri mahali pake. Hujawahi kumwona mtu amepanga nyumbani kwako, unamwambia aondoke, anakwambia siondoki. Mwewe kutana na mtu wa namna hiyo? Sasa bwana, naomba uondoke hapa nyumbani kwangu, sasa nataka kufanyia kitu gani? Sema mimi siondoki hapa ndugu yangu. Usinitanie, usinichezee. Nyumba ya kwako mwenyewe, lakini mtu anakuambia usinichezee. Mimi siondoki hapa. Unapiga mahesabu, wewe ndio unataka kuondoka, unataka kumwachia nyumba. Bwana asifiwe. Kuna mmoja akamwachia mtu akasema, wewe mbona umeondoka hapa? Ah, yule mpangaji mkorofi nimemwona nimwache tu kwenye nyumba. Nyumba ilikuwa ni ya nani? Ya kwangu. Ha? Bwana asifiwe. Cha kwako kibaki kwako. Sema kwa jina la Yesu. Vya kwangu vitakuwa vya kwangu. Shetani una mamlaka juu ya vitu vyangu ambavyo Mungu amenipa. Afya yangu ni mali yangu. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Kazi yangu ni ya kwangu. Shetani toka kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yangu, shetani toka katika jina la Yesu. Ndani ya familia yangu, shetani huna mamlaka kwa jina la Yesu. Toka, achia katika jina la Yesu. Ninamiliki mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tengeneza madhabahu. Amen. Ili umiliki, tengeneza madhabahu. Kalisha uwepo wa Mungu. Amen. Isaka ndicho alichokifanya. Alipomaliza akatengeneza madhabahu pale. Akaitengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Unajua kuna watu wanapata kazi alafu wanasahau kutoa malimbuko. Niingize na hilo hapo. Unajua ukitoa malimbuko ya kazi yako, mshahara wako wa kwanza, manake umetengeneza madhabahu katika ile kazi. Umemweka Mungu wako pale. Haleluya. Mwekee Mungu madhabahu pale. Hakuna ambaye anaweza kaingia. Hakuna madhabahu, sijui maashera yatatengenezwa hapo. Uchawi utashindwa hapo. Watajaribu, utabounce. Haleluya. Bwana asifiwe. Biashara yako itengenezee madhabahu. Unakwenda kuitolea sadaka mzuri ya Mungu, mapato yako yale ya mwanzo, shamba lako, mapato, mazao ya kwanza, malimbuko yapeleke kwa Mungu, usile. Kuku wako ametaga vizuri, peleka mazao ya kwanza madhabahuni pa Bwana. Miliki. Haleluya. Watu wengi hawajui siri hii. We kila kitu tu, kila kitu. Sasa mwisho vinakuwa vya kwako, shetani anakupiga bila kwa urahisi, kwa sababu hujavitengenezea madhabahu. Bwana apewe sifa sana. Isaka alitengeneza madhabahu, kamtolea Mungu na sadaka pale, pakawa mahali pa Mungu. Haleluya. Pafanye mahali pa Mungu kazini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pafanye mahali pa Mungu pale mahali ambapo Mungu amekuweka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila mahali pageni unapofika, hebu muombe Mungu hapo. Mwombe Mungu. Unajua hata tunaposafiri, kwa wale ambao wanasafiri safiri sehemu mbalimbali kikazi, unapopata hata chumba kipya kabisa kwenye mahoteli, ukifika omba kwanza. Omba, nyunyizia damu ya Yesu na hicho kitanda, ujue amelalia wangapi. Bwana asifiwe. Kitakase kwa damu ya Yesu. Chumba kizima kitakase kwa damu ya Yesu. Mashetani anaingia huko, wengine wanaingia na miungu yao huko. Hata wale ambao wanakaa kwenye mahosteli shuleni, wengine wanaingia na miungu yao kwenye hivyo vyumba hivyo. Lazima uviombee, uvitakase, iweke madhabahu yako pale. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. B, Isaka alitengeneza hema yake, alianza na kukaribisha uwepo wa Mungu kabla hajajenga nyumba yake. Alikaribisha uwepo wa Mungu, nimelitaja ile. Ombea. Kila mahali ni kupaombea, kupaombea, kupaombea. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua tulipopata kiwanja hapa tulikuwa tunaabudu kule chini. Siku zile za maombi ya Ijumaa tulikuwa tuombei kule. Tulikuwa tunaombeaga hapa. Bwana asifiwe. Tunagaa, afu kulikuwa na miti miti fulani, hii miti ilikuwa bado midogo midogo. Kila mtu amekaa kwenye mti wake anaomba, mwingine anayezunguka, aliyekaa, aliyelala. Bwana asifiwe. Wanakumbuka wakina mama Dani, kina Merina wale, nafikiri wanakumbuka enzi hizo. Ndio tunaanza, hatujaanza kitu chochote. Omba. Tunaona kumiliki, tunakiweka wakfu. Hatujui waliokuwepo hapa walikuwa wanafanyia nini. Bwana asifiwe. Tunapaombea, tunapaombea. Kabla ujenzi nikamuita bishop, askofu wetu, twende baba. Akasema mnataka kujenga wapi? Nikamwambia tunataka kujenga hapa. Piga hatua, nikapiga hatua. Kapiga hatua, nimemaliza. Akasema katikati ni wapi? Nikasema katikati hapa. Akasema basi ngoja, akasimama pale katikati. Akapaweka wakfu kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Piga maombi vizuri kabisa. Kila eneo liombee. Bwana asifiwe. Nitoka kuambia wazee wa kanisa hapa vitu fulani fulani.
Nakwambia na wewe ni mshirika. Usipate mahali ukaanza tu kufanya shughuli. Mwite mchungaji wako. Mchungaji, nimepata hapa kaploti haka. Sasa Bwana naomba ukakiombee. Tunapiga na maombi pale, tunapamiliki, tunapaweka wakfu, panakuwa mali ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama ni shamba, tuombee mahali pale. Ndio maana utakuta baada ya siku mbili tatu tu mmenyang'anywa. Oh, sijui alikuja, sijui nani, sijui. Hapajamilikiwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Au unaanza kunyang'anywa. Haleluya. Huyu alitengeneza hema yake, alianza kukaribisha uwepo wa Mungu kabla hajajenga. Hii itakukumbusha kwamba hapa ni mahali pa Mungu. Unajua kitendo kile cha kujenga madhabahu na kuonyesha uwepo wa Mungu, wale Wafilisti wakasema tu huyu mtu ana Mungu, huyu huyu huyu. Kuna kitu alikifanya akaona kila kitu kinashindikana, kinaanza kubounce. Bwana asifiwe. Hujawahi kusikia mtu wa Mungu anaambiwa hivi, wewe unaendaga kwa mganga yupi? Maana mganga wako anaonekana yuko juu, ujue amekujaribu huyo. Amekujaribu akashindwa. Sasa nakuuliza mwenzetu, mganga wako yuko wapi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko hapo. Hakuna anaweza akashindana na Mungu akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu tuvirudishe vitu vyetu vilivyochukuliwa na adui. Tuvirudishe vyote. Amen. Tusimame. Jioni leo nataka ukumbuke vyote vilivyochukuliwa vya kwako ambavyo shetani amevichukua. Anza kuvikumbuka moja baada ya nyingine. Inawezekana ni afya yako imechukuliwa, akili yako imechukuliwa, sasa hivi hauna uwezo tena. Unajishangaa hata mwenyewe, umekuwa na msaulifu tu wewe, kila kitu unasahau, vitu vingine vya muhimu unavisahau. Adui amenyang'anya kitu fulani, unajiona tu mzembe mzembe. Vitu vingine vya maana vya thamani kabisa ulipasa kuvishughulikia vikae vizuri, lakini vimeharibika. Vitu vingi tu ulipasa sasa hivi usiwepo hapo ulipo, maanake adui anacheza na wewe. Haupaswi kuwepo hapo ulipo. Ilipaswa ulikuwa utakiwa uwe mbali, uwe umepiga hatua kubwa. Leo tunaomba Bwana hapa avirudishe vyote. Alafu akivirudisha tunataka zile ule unapaa, kwa sababu lazima zifidiwe siku zilizopotea. Kwa hiyo vitakuja maradufu, vitakuja mfululizo, kwa sababu hukupaswa kuwepo hapo. Bwana anakurudishia vyote vilivyopotea. Jioni ya leo anza kukumbuka. Funika macho yako, anza kukumbuka nini kimepotea, nani amekuonea, nani anakusababisha kwake umekuwa na hofu na yeye baada ya kumhofu Mungu. Amekuwa na kunyanyasa, anakuonea. Huyo mtu lazima leo tumpeleke madhabahuni pa Bwana. Nini kimeharibika? Wapi pamekwama? Mwambie Bwana, mimi hapa nilipo sistahili kuwepo. Napaswa niwe katika hatua nyingine. Mbona ninaingia katika roho za maonezi? Weka mkono wako kwenye moyo sasa. Nifuatishe sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba unirehemu, unisamehe. Maeneo yote nimekukosea, yamekuwa kwangu kizuizi cha kufika ninapopaswa kuwepo. Nirehemu Bwana, nisamehe jioni ya leo. Kabla sijachukua hatua na kuleta maombi yangu mbele za uso wako, nataka kupatana na wewe Yesu. Damu yako ya thamani inisafishe roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Maisha yangu nayaweka kwako Kristo.
Bwana nitakase, Bwana niponye, Bwana niokoe, Bwana nirehemu, Bwana nipe hatua nyingine mpya katika maisha yangu ya kiroho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na sasa Bwana, nakuja machoni pako kuvirudisha vyote vilivyochukuliwa na adui katika maisha yangu. Juu ya afya yangu nairudisha, maana Bwana Yesu ulichukua madhaifu yangu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona, mimi ni mzima. Shetani una mamlaka juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nadai kazi yangu, naidai biashara yangu, nadai kuwa kichwa. Wewe umesema nitakuwa kichwa wala sio mkia. Bwana umesema nitaongoza wala sitaongozwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana umesema nitakuwa kichwa, nibaki kuwa kichwa, kwa jina lake Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, biashara yangu naomba ulinzi wako, masomo yangu naomba ulinzi wako, afya yangu naomba ulinzi wako, vyote nilivyo navyo katika jina la Yesu, kila kilichopotea na kirudisha katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, kinirudie sasa. Nafasi yangu Bwana Yesu ukanipe. Shetani achia kwa jina la Yesu. Kila nafasi ambayo napaswa kuwepo naichukua katika ulimwengu wa roho, naichukua sasa kwa jina la Yesu, naichukua sasa kwa jina la Yesu, naichukua sasa kwa jina la Yesu, ninaimiliki kwa jina la Yesu, ninaimiliki, ni ya kwangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka shetani, achia mkono wako kwa jina la Yesu. Wewe unayezuia na kupiga sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nachukua nafasi yangu katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho. Wala uchawi wala ushirikina wala vibwengu wala majini hayawezi kuchukua kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia magonjwa, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mateso, roho za maonezi ninazifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Endelea kumwomba Mungu mwenyewe pale unapohitaji. Baba, tuko mbele za uso wako, Mfalme wa amani, Mungu wa kweli, Mungu usiyeshindwa, katika jina la Yesu Kristo tunatengeneza madhabahu mahali ambapo Mungu umetupa. Kila nafasi niliyoishika naitengenezea madhabahu kwa jina la Yesu. Natengeneza madhabahu yako Bwana mahali hapa. Shetani umeshindwa, huna mamlaka, huna uwezo, huna nafasi, hauna fungu, wala uchawi wala ushirikina wala majini hayawezi, wala wanadamu wala elimu wala wote wameshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, onekana kwa nguvu, kwa uweza, kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani toka, achia, toka, achia na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafasi yangu, nafasi yao, Bwana Yesu, wakakae katika nafasi zao katika jina la Yesu. Yaliyopunguzwa yakajalizwe katika jina la Yesu. Kilichochomolewa kikarudishwe katika jina la Yesu. Kilichochukuliwa kwa hila tunakirudisha kwa jina la Yesu, tunakirudisha kwa jina la Yesu, tunakirudisha kwa jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho vyote tunapanua mipaka, tunapanua mipaka, tunapanua mipaka, tunapanua mipaka. Mipaka yetu tunaipanua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamiliki kwa jina la Yesu. Tunapokea moto wa Roho Mtakatifu, utufunike, utufunike, utufunike. Uweza wako, mamlaka yako, ulinzi wako, uponyaji wako, utendaji.
Wako wewe Roho Mtakatifu ukae ndani yetu, hekima yako, maarifa yako, kwa jina la Yesu. Weka bidii, weka jitihada, weka bidii ndani yangu, ndani ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu. Toka shetani, achia, achia katika jina la Yesu. Kila mipango ya shetani ninaivunja kwa jina la Yesu. Nasambaratisha vikao vya maadui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo mfalme, hata kama maadui wameweka vikao na jina lako langu limewekwa, tunasambaratisha kila kusudi la shetani katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tunasambaratisha kazi za shetani, tunaharibu mipango ya adui na hila zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kusudi la adui, kila ushauri, mashauri ya wanadamu tunayapindua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, pandisha viwango vya watoto wako, waweke katika nafasi zao katika jina la Yesu. Makazini, kwenye biashara, katika shughuli zao, waweke katika nafasi zao, wapandishe viwango, wapandishe viwango, wapandishe viwango, wapandishe viwango kwa jina la Yesu. Wakakae katika nafasi zao, hata kama wamechelewa, Mungu warudishie kwa jina la Yesu. Vyote vilivyoliwa na madumadu katika jina la Yesu vikarejeshwe, miaka ya kuishi ikarejeshwe, afya ikarejeshwe, siku za kukaa na kutumika zikarejeshwe katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Vyote vilivyoliwa vikarejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Madeni yote tunayafuta kwa damu na jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ingilia kati mwenyewe, lipa madeni ya kila mmoja katika jina la Yesu. Wanaowadai katika jina la Yesu waletewe marejesho yao kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Kila anayedaiwa akalipe katika jina la Yesu Kristo. Kila anayedai akapokee katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikawafunike wote. Sante Roho Mtakatifu, na kushukuru Mungu uliye juu, nalibariki jina lako Yesu, mtenda miujiza, ishara na maajabu, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimepokea jioni ya leo. Kuanzia sasa niko nafasi ya juu, siko chini tena. Umeniweka Bwana mahali ninapostahili. Adui hana nafasi juu yangu. Bwana Yesu, afya yangu imerejea katika jina la Yesu. Adui hana nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, niko mahali pa juu penye utukufu mwingi. Asante kwa kunimilikisha katika jina la Yesu. Najiwekea ulinzi utokao juu mbinguni. Kwa damu ya Yesu najizingira, kwa damu ya Yesu najizungushia. Kila mshale utakaotupwa juu yangu kwa jina la Yesu ukabounce, ukarudi ulikotoka na kuangamiza bila kuhurumia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nikakae salama siku zote za maisha yangu, nikakutumikie Mungu wangu na kukuishia wewe kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maneno yako ya uzima. Asante kwa kusema na kanisa lako Bwana. Tunapoondoka mahali hapa, tunaondoka kwa ujasiri na kwa utukufu mwingi katika maisha yetu Bwana, kwamba Kristo Yesu umetushindia. E Bwana, tutakuona katika nyumba zetu, tutakuona katika afya zetu, Tutakuona kwa watoto wetu, tutakuona katika biashara zetu, tutakuona maofisini kwetu, makazini kwetu. Mungu, tutakuona katika kila eneo. Bwana Yesu, tutaona mkono wako wenye nguvu ulio hodari, wewe ukituinua hatua kwa hatua, wewe ukitupigania na kutushindia. Tunamiliki kuanzia sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru. Wote tuseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa nguvu. Haleluya. Mungu akubariki, uende na amani ya Bwana kwa ujasiri kabisa. Jua kwamba Mungu amekushindia. Mpe mkono jirani yako, mwambie uwe na moyo mkuu.